Watakapoyasikia maneno ya kinywa chako, naam, wataziimba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu.
Mbunge Addo Shaibu wa Tunduru Kaskazini. Asante sana. Basi kwa nafasi hii nichukue nafasi hii kumkaribisha. Tunajua kwamba kila mmoja ameandaa zawadi. Kutakuwa na utaratibu mwingine wa kutoa zawadi.
Aya ya 16 hadi ya 18 inasema hivi: furahini kila wakati, salini bila kuchoka, mshukuruni Bwana katika yote. Baba Askofu Agapiti Ndorobo. Mimi Baba Ndorobo, mimi nakushukuru sana sana, na nazidi kukuombea afya njema, nguvu na ujasiri wa kuendelea kutekeleza mapenzi ya Mungu. Asanteni kwa malezi Baba Agapiti Ndorobo, wana Mahenge na wana wa Ifakara. Asanteni kwa kuniombea, asanteni kwa kunisindikiza, na asanteni kwa kuja, na asanteni sana kwa zawadi zenu. Asanteni sana Wahashamu Askofu. Ujio wenu umetupa faraja sisi wana Tunduru Masasi. Umetupatia matumaini, umetupatia nguvu. Asanteni sana kwa kuja, asanteni sana kwa kuinjilisha. Na hapa kwa namna ya pekee sana naomba niwashukuru Askofu Eusebio Kiando, askofu wa jimbo la Njombe, kwa kuongoza ibada jana jioni na kuimba vizuri sana na kutoa ile homilia nzito. Baba Kiando, asante sana. Na pia nimshukuru mzee wangu Askofu Mkuu Dennis Damian Dallu kwa mahubiri yake, wenyewe mmeyasikia, mazito mazito sana. Baba, asante sana na nakushukuru sana.
Na hii tuliweke sisi wana Tunduru Masasi, vile vigelegele, mavuvuzela yale na nini vina muda wake, sio muda wote. Ninawashukuru wote mliofika kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nami, mapadre, watawa, waamini walei, wakuu wa taasisi mbalimbali, watu kutoka sehemu mbalimbali nje ya jimbo letu la Tunduru Masasi. Asanteni sana vyombo vya habari, asanteni sana viongozi wa dini, asanteni sana viongozi wetu wa serikali. Tunaye hapa mkuu wa wilaya Nanyumbu na tunaye pia mbunge wetu Shaibu Addo Shaibu. Asanteni sana sana, tunathamini sana uwepo wenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na kwa hapa pia naomba nimshukuru sana mkuu wetu wa wilaya ya Tunduru, ingawa hapa hayupo, najua salamu zitamfikia. Yeye amekuwa mshiriki wetu wa karibu, na katika sherehe hii ametusaidia mambo mengi mengi sana. Ametupatia ng'ombe, ametupatia fedha, ametupatia mchele na mambo mengi. Naomba tumshangilie, atasikia tu huko alipo. Shukrani nyingi kwa vyombo vya ulinzi na usalama, na asanteni kwa kuwa nasi kwa ushirikiano mzuri mlioonyesha kwa kutulinda na kudumisha amani na utulivu kipindi chote cha maadhimisho haya.
Kwa majina anaitwa Addo Shaibu Addo, mbunge wa jimbo la Tunduru Kaskazini. Kwa kutumia station hii ya N Catholic International, ninayo furaha kueleza furaha nilionayo moyoni kutokana na maadhimisho na sherehe hii ya Jubilei ya shaba, kwa maana ya Silver Jubilee ya Askofu Mshamu wa Tunduru Masasi. Kama mnavyofahamu, sisi wabunge hivi sasa tupo katika shughuli za kibunge katika ngazi ya kamati, lakini kutokana na uzito wa shughuli hii niliona ni vizuri nipambane kupata muda kuja kujumuika na Wakatoliki, Wakristu na Wanatunduru Masasi kwa ujumla wake katika kusherehekea utumishi huu wa Askofu Mhasi wa Tunduru Masasi. Na mimi nataka kusema kwamba yapo mambo mawili makubwa. La kwanza, tunatambua nafasi ya kipekee ya kanisa, Kanisa Katoliki na kanisa kwa ujumla wake katika jamii yetu hii ya Tunduru Masasi. Lakini la pili ambalo ni la muhimu zaidi pia, tunatambua mchango wa kipekee wa Askofu Mhasi kupitia mahubiri yake na mafundisho yake katika kuiendeleza jamii ya Tunduru na Tunduru Masasi kwa ujumla wake, hasa katika mahubiri yanayosisitiza upendo, amani, mshikamano na uwajibikaji. Na kwa kweli tunaloweza kusema ni kumuombea kwa Mwenyezi Mungu ili hii isiwe jubilei yake ya mwisho, ikiwezekana kwa mapenzi yake Mungu afikie hata Golden Jubilee, miaka 50 ya huduma yake ya kipadre. Kanisa linapotekeleza wajibu wake na maaskofu wanapotekeleza wajibu wake, jamii kwa ujumla wake pia inanufaika, ikiwemo jamii ya Tunduru. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii kubwa ambayo ametupatia, na tunampongeza Askofu Mhasi na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutekeleza majukumu yake. Asante sana, nashukuru sana.